Kwa majina naitwa Mwalimu Yona Sulle, diwani wa kata hii ya Bagara, mahali ambapo ilipo hii shule yetu ya hawa watoto wenye mahitaji maalum. Tuwaletee chakula kidogo, tumewaletea karoti, tumewaletea mahindi kwa ajili ya uji, ili ninyi sasa muendelee kujifunza. Natambua kwamba tumetoka katika mazingira mbalimbali, lakini mkiwa pamoja, mkiwa na walimu wetu hapa, mtakuwa mnafundishwa nidhamu pia, na hatimaye ninyi mtakuwa viongozi bora baadaye. Kwa kweli kwa sisi tuliofika hapa tumeona changamoto mbalimbali. Mazingira hayo ukiangalia unatamani ulie, kwa sababu kila mmoja alipenda angekaa na watoto wake wabadilishane mawazo, lakini hao wamekaa peke yao, hawana wazazi hapa, lakini wazazi wao ndio sisi na watu wengine watakaoendelea kuja na jamii inayotuzunguka kwa ujumla. Naomba nitoe wito kwa jamii kwamba katika maeneo yetu tuna watu ambao wanahitaji maalum, lakini jamii pale ambapo tunapopata nafasi basi tuweze kuwatembelea, kuwafariji, kwa sababu tunapofarijiana na tunapopendana kama amri ya Mungu inavyosema kwamba sisi wenyewe tupendane ndio tumpende Mungu wetu. Kwa hiyo sisi tupendane bila kujali huyu ni wa aina gani, huyu ni wa aina gani, huyu ana uwezo gani.
Kwa majina naitwa Maria Marceli, ni mlezi katika kituo hiki cha Maose. Kituo hiki kina watoto ambao wako 20 wanaokaa kituoni, lakini tunawasaidia jumla wako 88. Tuna mahitaji ya vifaa vya shule kama makaunta, vitabu na hata kompyuta kwa ajili ya kujifunzia. Wito wangu kwa serikali na jamii, tushikamane katika kutoa elimu kwa ajili ya kukomesha mienendo ambayo haitakiwi katika jamii, na pia kwa ajili ya kusaidia jamii ya Tanzania kujielewa ili kuweza kujenga jamii mpya ambayo inajielewa na jamii ambayo inaelewa wajibu wao, kwani kila mtoto angetamani kuishi na mzazi wake, lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa watoto, kwa wazazi kutokutambua wajibu wao sahihi, imefikia sasa changamoto zingine zinatokea. So sasa serikali na jamii tushirikiane katika kuweza kujenga jamii bora itakayojenga taifa letu. Tunashukuru sana ndugu viongozi wa serikali ambao wameweza kufika katika kituo hiki cha Maose kutoa msaada. Kwa kweli sisi tunashukuru sana, hatuna kikubwa cha kuwapa, ila tunashukuru kwa moyo huu, kwa kutoa muda wenu, kwa kutoa rasilimali zenu kuja kutembelea, lakini pia kwa ajili ya kutoa maneno ya faraja ya nasaha kwa watoto wetu. Sisi tunashukuru sana, muendelee kufanya hivyo, kwani ni jambo ambalo tumeitwa kufanya katika dunia hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Pamoja na wenzangu ambao wako mahali hapa. Lakini kwa watoto naomba niseme tunawapenda sana, alafu huwa nawamisi sana. Kwa hivyo ikitokea leo mtanipa hata chumba moja, tutakuwa pamoja. Ipo chumba? Asanteni sana. Jambo la pili, tumekuja leo kuwatembelea, kuja kuwasalimia, kwa sababu kwa vile huwa tunawamisi, tumeamua leo tuje na viongozi wenu ambao wako hapa kuwasalimia, na ikiwezekana leo natamani tule chakula cha jioni pamoja. Si mnapenda eh? Tutakula chakula cha jioni pamoja. Jambo lingine, sisi tumetokea Mbulu. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu ambacho kuja kuwaona na kuwasalimia. Tuko pamoja nanyi na tukipata muda tutarudi tena kuwasalimia. Naomba pia nichangie, nimeona nimebarikiwa sana kuona hawa watoto. Nichangie shilingi 50,000 kama matrono wao yuko hapa, wale chakula ambacho wanakipenda leo. Leo sio kesho. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.